Rip. Senior Dave, rip. Rip, my friend, rip. Mimi nakuombea ba usikufe. Na utakufa vibaya. Utakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya wewe. Lakini mimi nakuombea. Lakini zile vitu unafanya, nakuombea Mungu akulinde. Nakuombea sana Mungu akulinde. Lakini be very careful. Nakuombea Mungu akulinde, lakini be very careful. Yani you are risking. There's a video nilifanya analysis nikasema achana na huyu jamaa. Hata kama yeye amekufuata, lakini achana naye. Ama kwa hii studio. Maana hii studio imesha kuwa na sasia, unafua hata kwa hiyo studio. Imesha kuwa na sasia mbaya sana. Ama. Huu ni polisi gani? Yaani wewe polisi unadhani ex KDF, unadhani wewe ndio polisi eh? Unadhani wewe ndio umepita hiyo training kushinda kila mtu. Hata unasitisha mtu na bunduki. Unatisha mtu na kisu. Lakini sasa mbona huyu jamaa mbona amekuja hapo? Anatishia Dave ati delete hizo video. Dave usi delete, don't delete. Be very careful with such kind of people. Maana hujui next move yake itakuwa nini. You don't know the next move of this guy. What's the next move for him? Next move yake inaweza kuwa mbaya zaidi. Dave unapitia. Unapitia. Lakini hizi mapitio mimi ukiona, wacha nikwambie kitu hapa Jib. Unafanya loyalty test which is good. But ukiona mtu mwelewi vizuri, achana na yeye. Huwezi fuatilia kila kitu. Hata umeona, hata kila mtu aendi mbinguni bwana. Kila mtu aendi mbinguni. Huwezi, ukiona kitu umeona itakupea shida. Mimi hata ningejua hii mambo ya hii nini itakupea shida, ningekwambia wachana na huyo. Atafute mtoto peke yake. Manake sasa ile mambo ya mtoto wa Joina, mtoto Joina, mtoto ke mama Joina imeleta vitu mingi, na huyo mambo ya Dan, huyo mambo ya Dan, Suji Karen. Imeleta mambo mingi. Because bila huyo, bila mtoto wa mama Joina kupotea, ungejuana na Tom. Manake Tom the creator. After knowing Tom, mwenye alikupea, mwenye hiyo DC, huyo OCS ulienda kwake kupea namba ya Tom is the most stupid person I've ever have. Haya mambo ni inatoka tu hapa kwa kula, hapa kwa kula, hapa ni, hapa ni. Hata watu wakuchangie, mimi hata ni siku hizi nimechanga hata nimechoka. Kuchanga hivi nimechanga, my friend, nimechoka. So I'm telling you something here. Mtu kama yule SKDCI, yule jamaa ni muuaji. Kwanza ni mchawi, muuaji. Sio wanafanya kazi kwa government, sisi wengine wako aje? Senior, change your studio. Alafu weka CCTV kwa studio yako. Weka CCTV. Weka CCTV. Kwa sababu nakwambia, kwa nani nakwambia hivyo? One time, one day, anytime, sometimes kitu itafanyika ni hivi. Mtu atakuja hapo na vurugu, avunje kamera. Avunje kamera, najua CCTV bado itabaki inaona kila kitu. Itasaidia kwa evidence. Even after those video ended, hiyo video zako, what next there? Hujui huyo, like ile imeisha na yule DCI bado yuko pale, yule KDF bado yuko pale. Tu hatujui kitu ambayo imetendeka tena mbele ni hapo. Sasa nyinyi pia umenyima mtu silaha. Nyinyi sometimes you need to be very serious. Umejua hauna nguvu na bado unainua mkono mapaja ya huyo jamaa. Don't train with the train, don't try to fight with the trained people who are fools. These people are fools. That guy is fool. Sasa wewe umefanya bidii ukanyima mtu kisu.
Siweke hata kitu chini ya kiti basi. Weka kisu chini ya hizo viti. Asione ama toa nje ama vunja hata kupeleka mahali popote. Hata hiyo bunduki, I'm very sorry, hiyo bunduki haina risasi. Na hao ex police officer, mbona why are they still loving bunduki? Sasa waregeze na uniform anapata wapi? Anakuja na uniform na hapo amevaa kama mjambazi anakuja kutishia Dave. Shame on him. Hmm? Dave, wachana na watu kama hawa. You don't risk, my friend. Mimi nakuombea don't risk. Otherwise, mimi nakuombea. Anyway, let's meet to the next episode. Subscribe my YouTube channel, like and share.